Ni pesa yetu. Nyinyi mnanielewa? Na ni kwa sababu hatutaki Wakenya waishi katika vitongoji duni. Hatutaki Mkenya aishi kwa slum. Kuna Wakenya wanaishi mahali pabaya sana. Mkenya anaishi nyumba haina choo, haina maji, haina stima, hakuna barabara. Ni mnanielewa? Ndio tumesema tunafanya affordable housing. Hii nyumba tutandike lami hapa, tuweke maji, tuweke stima, mwananchi aishi kama mwananchi wa Kenya ambaye anajivunia taifa lake. Ama namna gani jameni? Hii manyumba inaendelea kila sehemu ya Kenya. Nikizungumza na nyinyi hapa, tuko na manyumba kama hii 250,000 ambazo zinaendelea. Kufikia mwaka ujao, si mumesikia naenda kuanzisha nyumba 2,000 hapa saa hizi. Kufikia mwaka ujao tutakuwa na nyumba 750,000 taifa letu la Kenya. Na ni kwa sababu gani tunafanya hivyo? Tunajenga hizi manyumba kwa sababu Wakenya milioni 7 wanaishi kwenye slums. Ardhi yetu kubwa, watu wanakatakata shamba badala ya kuzalisha chakula, badala ya kuzalisha mimea. Tunaishi kule, mashamba inakuwa kidogo, haitoshi kuzalisha chakula, haitoshi mahali pa kuishi. Ndio tumesema tuwe na manyumba kama hii, watu wakuje waishi kwa magorofa, ile mashamba tuko naye tuzalishe chakula. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hii kazi, tujenge manyumba zaidi. Nasikizeni bwana, mimi niliwaeleza wakati tunajenga hizi manyumba hapa, tumekuwa na wafanyikazi wengi. Tuko hapa na kazi wafanyikazi mainjinia, tumekuwa hapa na plumbers, tumekuwa hapa na carpenters, tumekuwa hapa na masons, tumekuwa hapa na wale wengine wote, hata painters wamekuwa hapa, steel fixers wamekuwa hapa. Vijana wengi wamefanya kazi hapa. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia vijana wa Kakamega, sasa leo mimi naenda kuanzisha nyumba 2,000. Nahitaji vijana zaidi ya 3,000 wa kufanya hiyo kazi hapa Kakamega. Vijana mko? Vijana mko? Vijana wa Kakamega nawauliza mko? Sikizeni. Nasikia wewe kijana wa Kakamega, hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani kwako. Maisha ni kujituma. Maisha ni nini? Maisha ni nini? Kwani nyinyi mnaona nimesimama hapa, si hata mimi najituma? Kwani ningekuwa hapa kama si mtu wa kujituma? Sasa mimi rais najituma na wewe, si hata wewe ujitume? Ama ni aje my friends? Tunaelewana Kakamega? So mimi nawauliza, hii nchi yetu itabadilika tukiona na macho yetu. When I say we are going to change this country, we are moving Kenya to a first world country in our lifetime, I mean it because I know it is possible. We have the resources, we have the talent, we have the human capital to make Kenya a first world country in our generation. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo tumekuwa tukiongea miaka 30 40 mambo ya housing. Tumekuwa na housing. Oh, tunaongea housing, lakini mtu wa kuamua, kiongozi mwenye ako na courage ya ku make the decision for us to raise the money to raise these houses has been lacking, and that is why we have made that decision. Wengine waliniambia ya kwamba niwachane na housing, walinifanyia maandamano, wakanipigia makelele, lakini leo manyumba iko hapa ama iko hapa? Tunabadilisha Kenya, hatubadilishi Kenya? Vijana wako na ajira ama hawana ajira? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Alafu mnasikia wale watu wa akili kidogo ati wanasema watakuja kusimamisha hii mradi ya mambo ya manyumba. Wale ni mafala sana, akili hawana, wako chini, wako chini sana. Ama namna gani my friend? Mtu anasema anakuja kusimamisha project kama hiyo, kichwa yake ni mzuri? Ni fala si fala huyo? Sasa wewe unasema ati unataka kuja kusimamisha hii project, ati unasimamia hawa vijana mamilioni wanafanya kazi kwa hii project, utawapeleka wapi?
Watu wanaishi kwenye vitongoji duni, utawafanya nao nini? Wale watu ni bure sana. Sijui kama tunaelewana. Ndio nimewaambia wale watu hawana ajenda, hawana mpango, hawana maono, hawana sera, ni watu bure sana. Ama namna gani watu wa Kakamega? Kakamega hoye! Munaona hawa watu, hawa wananchi wa Kenya. These are new home owners. Pongezi. Pongezi, new home owners. Zamani hawa watu wangekuja hapa kulipa rent, lakini tumehakikisha ile pesa wangelipa nayo rent inatoshana na mambo ya mortgage, so that mtu analipa hapa, ikiisha miaka 20 nyumba ni yake, sio analipa rent alafu baadaye nyumba inaendelea kuwa ya mtu mwingine. Sijui kama tunaelewana. Kakamega tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Mimi niko hapa Kakamega leo, jana, kesho, kesho kutwa. Muanze kunizoea, mimi niko area. Ama mnasemaje? Ninyi watu wa Kakamega mtanipanga? Mtanipanga aje? Ati? Hapo kwa tutam. Ati mtanipanga? Kesho mimi naenda kuangalia hospitali. Mimi niliwaambia watu wa Kakamega, hii hospitali yenu iko hapa, hamutahangaika tena. Oparanya alianzisha, Barasa ameendelesha, nimemwambia Barasa aniwachie. Mimi nitamaliza hiyo hospitali na niweke equipment kufikia mwezi wa 9 na kuja na handover kwenu. Kakamega hoye! Tuendelee ama tuendelee? Stadium yenu ilikuwa imekwama hapo. Sasa nimeweka pesa 1.4 billion, nataka nimalize hiyo stadium kabla ya mwisho wa mwaka huu, nikuje ni handover wakati tunacheza AFCON next year, Kakamega iwe katikati ya hiyo maneno. Kakamega hoye! Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, pigieni makofi jameni. Sema tu jambo mheshimiwa.